Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Sengerema, awali ya yote namshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa jinsi ambavyo anaendelea kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wetu. Wote tunashuhudia namna gani Mheshimiwa Rais ameondoa mikwamo yote kwa wawekezaji na wawekezaji wamekuja kuwekeza bila kupata matatizo yoyote. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Sengerema, tunamshukuru pia mwekezaji wetu Nane Nane ameweza kuwekeza hapa na wote ni mashuhuda. Nane Nane ametokea chini akiwekeza kidogo kidogo mpaka sasa amefikia kujenga nyumba hii ya kulala wageni kubwa na ina vyumba vingi sana, jambo ambalo ni la kumshukuru na kumpongeza na kumtia moyo aendelee kuwekeza zaidi hapa alipowekeza. Lakini pia niwaombe wananchi wa Sengerema kuiga mfano wa ndugu yetu Nane Nane kuanza kuwekeza kidogo kidogo, na inawezekana tukafikia na zaidi pengine kufika kwa Nane Nane au tukamzidi. Kwa hiyo twendeni tukawekeze, twendeni tukafanye kazi. Mheshimiwa Rais ametupa mazingira rafiki na ameelekeza wasaidizi wake huku ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wetu. Kwa hiyo nendeni mkaanze kuwekeza kidogo kidogo, na inawezekana tukaweza kufanya mji wetu ukafikia kuwa kama mji wa Mwanza kama ulivyo kule, na hapa inawezekana. Kwa hiyo niwaombe sana, kila mmoja wetu akiwajibika, tunaweza tukakuza mji wetu ukafikia level ya mbali zaidi. Leo wakati tunakagua hapa, vyumba vyote vya hii nyumba viko vingi, lakini vina watu. Kwa hiyo nyumba hapa zinahitajika. Niwatie moyo, nendeni mkaanze kufanya kazi. Vikundi mbalimbali mnawezeshwa na Mheshimiwa Rais kupitia mikopo ya 10% kupitia tenda. Twendeni tukafanye kazi kupitia hiyo mikopo, twendeni tukajijenge kidogo kidogo, na sisi tunaweza kufikia kama alivyofika Nane Nane hapa siku ya leo. Na yeye Nane Nane wakati anaanza hii mikopo ya 10% ilikuwa hamna. Sasa Mheshimiwa Rais amekuja kutuwezesha, ametuongezea nguvu. Tutumie mikopo hiyo ya 10%, tutumie tenda, tuwekeze sisi wenyewe kidogo kidogo, tukalime, tuanze kufanya kazi usiku na mchana. Inawezekana tukafanya mji wetu ukawa ni mji ambao ni bora sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu wananchi, niwaombe sana wananchi kuendelea kulinda sana amani na utulivu, kwani mji wetu ukiwa tulivu tunaweza kufanya kazi usiku na mchana, tukaijenga nchi yetu, tukajenga mji wetu, tukajenga uchumi wetu binafsi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwaambie tu wananchi, palipo na amani ndipo penye maendeleo, palipo na amani panafanya taifa kuwa tulivu, na hivyo kuwafanya viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais kuendelea kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji, wawekezaji kuweza kufika katika maeneo yetu, na sisi wenyewe kuendelea kufanya kazi usiku na mchana ili tuweze kujenga uchumi wetu binafsi.
Hawa ni wananchi wa Sengerema wanaojitahidi sasa kujiungaunga na wao sasa wanakuwa ni sehemu ya wawekezaji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka kitengo cha wizara kabisa ya uwekezaji. Hii wizara ya mipango na uwekezaji kazi yake kubwa ni hii, kwa sababu majukumu makubwa haya amepewa waziri wetu Kitila Mkumbo, bado ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha anawafikia Watanzania wote. Lakini mpaka sasa hivi hapa katika serikali za mitaa tunao wachumi na tunaye afisa biashara ambaye anapita sasa kuwahamasisha wananchi katika uwekezaji. Mwaka kesho Mungu akijalia, kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 7 mgodi wetu utaanza kufanya kazi wa Nyanzaga. Sasa tunawaomba wananchi waige mfano wa Nane Nane. Kuanzia mwaka kesho nyumba Sengerema zitakuwa ni chache. Na hii inaonyesha namna gani ambavyo tuko katika utayari wa kupokea wageni. Tunahitaji hapa sisi tupate vyumba kwa uchache vyumba 4,000. Leo sasa hivi ukichukua hoteli zetu zote tulizonazo za hapa Sengerema hatufikishi vyumba 750. Sasa hawa wageni tutawapataje? Matokeo yake wageni wakikosa nyumba wanaosha kwenda kulala Mwanza. Kwa ndivyo ambavyo tutakavyoua mji wetu. Mpongezeni sana, mpigeni makofi Nane Nane kwa kuingia katika kuwa mwekezaji wa nyumba za kulala wageni na hoteli. Sisi wote ni watoto wa Sengerema akiwemo yeye. Na hii nakueleza mkimbiza mwenge kitaifa, Nane Nane ni mjasiriamali. Ndio uone sasa machinga anavyoweza kutoka katika hali ya chini kuja kufika kama Nane Nane. Ujue Tanzania bado fursa zipo.
Mimi naitwa Nane Nane Makarai, mkurugenzi wa hoteli hii. Kwa kweli mimi naipongeza tu serikali na nawapongeza wananchi wa wilaya Sengerema. Bila ya wao kuungana nao nguvu zao isingefanikiwa hili.
Na mchango yao nafikiri nisingefanikiwa hili. Namshukuru Rais wa nchi yetu kwa kutuwekea mazingira mazuri mpaka na sisi tunapambana, tunafanikisha mradi kama huu. Na nashauri wawekezaji wengine waje tuwe wengi ili mradi tuijenge hii Sengerema.